جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Kabla ya kuendelea katika darasa iliyopita ya ahkamu janaiz, nilitaja ya kwamba Imamu Nawawi amekuwa na tabia ya anapoona haki ni kuangalia kwenye yale madhehebu yaliyokamatana na mwendo wa Mtume na Qur'an. Lakini kwa hapa kwenye ahkamu janaiz ni yeye aliyosema maneno haya yaliyohusu kwenda kimya na jeneza, ndiyo jambo lililo sawa sana. Halafu nikasema kwa makosa kwamba Imamu Nawawi tena amesema vile vile wakati alipoangalia mlango wa maji kwamba wadadtu law anna madhhab ash-Shafi'i ka madhhab Malik fi al-miyah. Maneno yale si ya Imamu Nawawi bali ni Imamu al-Ghazali, lakini hawa wote ni watu wanaofuata madhehebu ya Imamu Shafi'i. Kule katika mlango wa maji alikuwa ni Imamu al-Ghazali kama ilivyokuja katika fiqh sunna, na si Imamu Nawawi. Hapa kwenye habari ya jeneza ni yeye Imamu Nawawi kama tunavyoona anavyosema, lakini katika mlango wa maji ni Imamu al-Ghazali ndiye aliyosema wadadtu law anna madhhab ash-Shafi'i fil miyahi kana kamadhhabi Malik. Tungali tunaendelea katika mlango hamlul janaza, kuchukua jeneza na namna ya sheria kuhusu kwenda nalo jeneza, hamlul janazati wattibaiha, kuhusu jambo la kuchukua jeneza na kulifuata vile vile. Tumekuwa tukiisoma hadithi ya mwanzo inayotoa dalili ya kifungu chetu hichi nambari 49, tuliposema wayajibu al-isra'u fi sayri biha, na ni wajibu kufanya haraka katika kwenda nalo hilo jeneza, sairan, mwendo uwe ni wa kuchapuka, lakini duna ramal, chini ya kukimbia, kukimbia kwa matiti kama kutrot, isiwe ni kwenda mbio bali ni kukazana. Tukasema wa fi dhalika ahadithun, na katika jambo hili la kukazana haraka na jeneza kuna hadithi nyingi. Tukaisoma hadithi ya mwanzo na sasa tunaondokea athani katika kurasa nambari 72 juu kabisa, athani, hadithi ya pili inayoonyesha dalili ya kufanya haraka wakati wa kwenda na jeneza, na ni makosa kisheria kwenda nalo kwa mwendo mdogo mdogo, ni kauli ya Mtume isemayo idha wudi'at aljanazatu, wakati litakapowekwa jeneza, wahtamalaha arrijalu, na wakalibeba wanaume, ala a'naqihim, juu ya shingo zao, kwamba ndo wanalipeleka kuzikwa maiti yule. Fa in kanat salihatan, basi likiwa jeneza lile limebeba ndani yake maiti aliyemwema, qalat, usema jeneza, na sio jeneza lisemalo, bali aliyemo ndani. Qalat, husema jeneza lile, qaddimuni, nitangulizeni kwa haraka ya jamaa, qaddimuni, nipelekeni mbio mbio. Wa in kanat ghaira saliha, na ikiwa jeneza lile ndani yake kuna maiti ambaye si mwema, qalat, husema jeneza lile, ya wailaha, e adhabu yake mie, aina yadhhabuna biha, wapi wanakwenda watu jeneza hili. Yasma'u sautaha kullu shay'in, na linasikia sauti yake jeneza lile kwa maneno hayo kila kitu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, kila kitu, wanyama, bahari, mimea, majabali. Yasma'u sautaha kullu shay'in, linasikia sauti yake hiyo kila kitu, illa al-insan, isipokuwa mwanadamu, yeye hasikii. Walau sami'ahu, na laitani mwanadamu angelisikia sauti hiyo inayotolewa na jeneza, yani aliyomo ndani yake, ya kwamba kama yeye si mwema, namna linavolia ya wailaha, e ole wake, adhabu gani hii? Aina yadhhabuna biha, wapi wanalipeleka wa hawa hili. Walau sami'ahu, na laiti binadamu angelisikia maneno hayo, sauti hiyo, la sa'iqa, bila shaka angetokwa na fahamu, angezimia. Hayo yote ni dalili ya kutosha kabisa kwamba Mtume amebainisha waziwazi namna ya sheria ya kwenda nalo jeneza. Qaddimuni, qaddimuni, nifanyieni haraka, nifanyieni haraka. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameitoa Imam Bukhari, والنسائي na Nasai, والبيهقي wa Ahmad an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi aliyoitaja bwana Abi Sa'id al-Khudri. Wa ziyadatani, na maneno yaliyozidi mara mbili katika hadithi hii, zote ziada hizo linasai, zimepokelewa na Imam Nasai. Walilbayhaqi minhuma al-aula, na Imam Baihaqi katika ziada mbili hizo yeye kapokea ziada ya mwanzo. Wali Ahmad al-ukhra, na Imam Ahmad kapokea ziada nyingine. Wayushhidu liziyadati al-ula, na inatolea ushahidi ziada ya mwanzo hadithu Abi Huraira, hadithi nyingine ya Abi Huraira, annahu qala, ya kwamba yeye Abi Huraira alisema, hina hadarahu al-maut, wakati alipomhudhuria mauti, alipokuwa katika sakrati al-maut, Abi Huraira alisema, la tadribu alayya fustatan, wakati waislamu mnapeleka jeneza langu kaburini, msipige juu yangu kwato za viatu wala mdundo wowote, ngoma wala makofi, nendeni kwa kawaida tu. Wala tattabi'uni bimajmar, na wala msinifuate mimi jeneza langu na chochote cha kufukiza, ikiwa ubani au udi au moto wote si wake mbele yangu. Wa asri'u bi, na mfanye haraka wakati mnakwenda nalo, msende kwa mwendo wa kuyongayonga kwa mapozi. Fa inni, nasema hivyo kwa sababu mimi sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, idha wudi'a ar-rajulu salihu ala saririhi, pindi atakapowekwa mtu mwema juu ya kitanda chake, jeneza lake, qala, husema mtu huyo, qaddimuni, fanyeni haraka jama, mnipeleke pahala pangu kapumzike. Alhadithu, hadithi hiyo nahwahu, mfano wake imekuja duna qaulihi yasma'u sautuha, bila ya yale maneno yaliyokuwepo hadithi ya mwanzo ya kwamba husikia sauti yake. Maneno hayo hayakuwemo katika hadithi ya Abi Huraira, lakini imekuja kama hivyo. Akhrajahu an-Nasa'i wa Ibn Hibban fi sahihihi, hadithi hii ya Abi Huraira ameitoa Imamu an-Nasa'i na Ibn Hibban katika sahihi yake, wal Baihaqi wa Tayalis, na pia Imam Baihaqi na Tayalis wa Ahmad biisnadin sahihin ala sharti Muslim, kwa mategemezi yaliyo sahihi juu ya sharti aliyoitaja Imam Muslim. Athalith, hadithi ya tatu katika hadithi zenye kutoa dalili himizo la mtume la kwenda nalo jeneza kwa mwendo wa haraka, lakini bila ya kukimbia mbio. Hadithi ya tatu, An Abdurrahman ibn Jawshan qala, kutokana na Abdurrahman bin Jawshan amesema, kuntu fi janazatin, nilikuwa mimi siku moja katika jeneza la bwana Abdurrahmani ibn Samura. Kuntu fi janazati Abdurrahman ibn Samura faja'ala Ziyad wa rijalun min mawalihi, basi akawa anajaalia bwana Ziyad na watu wengine katika mawalihi, katika watu wake au katika huru wake, labda walikuwa ni watumwa wake kawacha huru. Wakawa watu hawa yamshuna ala aqabihim, wanakwenda na jeneza lile, lakini wanakwenda juu ya visigino vyao. Labda jeneza lile wamelikabili na wao wanakwenda kinyume nyume, wanakwenda kwa visigino. Ina maana wanakwenda kinyume nyume, amama sairi, amama sariri, mbele ya hicho kitanda cha jeneza. Wamekaa mbele, wametoa mgongo na kuelekea, wanakwenda kinyume nyume na wanakwenda kwa visigino. Thumma yaquluna, kisha wanasema katika mwendo wao huo, wanawaambia watu ruwaidan ruwaidan, pole pole jamaa, pole pole jamaa, barakallahu fikum, Mungu akubarikini. Yani wanatoka kabisa katika sheria ya kwenda na jeneza kwa mujibu wa maagizo ya Mtume. Anasema bwana Abdurrahman bin Jawshan, siku moja mimi nilikuwa katika jeneza la bwana Abdurrahman bin Samura, akawa bwana Ziyadi na watu wengine katika huru wake wanakwenda juu ya visigino vyao mbele ya kitanda cha jeneza. Thumma yakuluna, kisha wanasema, wanatoa amri kuwaambia watu wengine waliobeba na wanaoshindikiza, ruwaidan ruwaidan, pole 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 pole, barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu akubarikini kwa mwendo wenu huo. Wanasema falahiqahum Abu Bakrata, pale pale akatokezea sahaba wa Mtume aitwaye bwana Abu Bakrata, sio Abi Bakr as-Siddiq, Abu Bakrata huyu mwingine huyu aliyewahi siku moja kurukuu nyuma ya safu za sala, halafu baadaye ndo akenda katika safu ya sala. Mtume alimwambia zadaka Allahu hirsan, kwa hakika pupa yako ya kukimbilia mambo ya kheri Mungu akuzidishie, lakini jambo hili wala taud, usirejee tena mara ya pili. Idha ataitum salata fa alaikum bisakina, mtapokwenda katika swala bwana nendeni mwendo wa polepole taratibu, walwiqaru, na utulivu mkubwa mno. Mtakachokiwahi pamoja na imamu mtakiswali jamaa, na kilicho kupiteni mtakimaliza baada ya imamu kutoa sauti, yani kutoa salamu. Lakini usiwe na haja ya kurukuu nyuma ya safu huko halafu ukaenda katika safu. Huyu ni Abi Bakr, sahaba Mtume. Akaja akayatokezea mambo yale fi baadhi sikakil Madina, katika baadhi ya vichochoro, streets za Madina, sikak. Basi alipoyakuta mambo yale, watu wanakwenda kwa visigino kinyume nyume, na wanatoa amri kuambia waliobeba jeneza, ruwaidan ruwaidan, pole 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 pole, barakallahu fikum. Mambo yameshakuwa yamenoga sana. Shetani katika pahala alipofanikiwa sana katika dini ya Mwenyezi Mungu ni kukoroga katika suala zima la mazishi kwa mujibu wa mwendo wa Mtume. Amekoroga sana katika pahala Waislamu walipopaacha kabisa mwendo wa Mtume ni kuhusu suala zima la ahkamu janaiz. Basi hutokea watu wakawa wanakwenda kwa paredi, wanakwenda kwa marching orders, na wengine watoa amri ruwaidan ruwaidan, na huko vinatoka nashda. Aidha itakuwa nashda hizo za zikri za Kadiria au Shadhilia au Nakshabandia au nyimbo nyingine zozote zile, alimradi watu wawe wamekopia kopia kidogo ukafiri ukafiri, wakauchome katika Uislamu. Alipotokea Abi Bakrata katika baadhi ya vichochoro vya Madina vya mji ule, fahamala alaihim bilbaghlati, akawachukulia hasira watu hawa, washadda alaihim bisauti, na akawakazia kiboko, akaokota kibakora, akawatikisia, akawaambia mtanitambua. Waqala, akawaambia khalu, Ondokeni kabisa na mwendo huo, geuzeni. Nyinyi mnaokwenda na visigino, geuzeni mwende sawa sawa, na nyinyi mliobeba wacheni kabisa kwenda mwendo huo. Walladhi akrama wajha Abil Qasim sallallahu alayhi wasallam. Kisha Abi Bakra akawaambia kwa yamini, naapa kwa yule ambaye akrama wajha Abil Qasim, aliyoutukuza uso wa mtume babake Qasim sallallahu alayhi wasallam. Laqad ra'aytuna, sisi tulijiona masahaba wa mtume, ala ahdi rasulillahi, katika zama za mtume mwenyewe yuhai, lanakadu an narmula biha ramalan, tunakurubia kukimbia nalo mbio jeneza lile, lakini tulikuwa tunakwenda kwa mwendo kukazana, nusra tukimbie. Nyie mnasema ruwaidan ruwaidan, pole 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 pole, wacheni upuuzi huo. Kaokota bakora akawaambia tawanyikeni, na nyinyi mnaokwenda kwa visigino kaeni sawa. Akawaambia naapa walladhi akrama wajha Abil Qasimi, naapa kwa yule ambaye ameutukuza uso wa baba yake Qasim, yani bwana mtume. Laqad raaituna ala ahdi rasulillahi, sisi tulijiona siku za mtume, lanakadu an narmula, tunakurubia kukimbia mbio kutrot wakati tunapokuwa tunakwenda jeneza, tunakwenda haraka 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 haraka. Lanakadu an narmula biha ramalan, tunakurubia kukimbia nalo mbio jeneza lile. Leo nyinyi mnakwenda hapa mnapita mkisema ruwaida ruwaida, wacheni mwendo wenu huu. Hakukubali sahaba mtume kuyaona mambo yale akayaachilia. Akhrajahu Abu Daud, hayo ameyatoa Abu Daudi wa Nasai wa Tahawi wal Hakim wa Tayalisi wa Ahmad. Wa qala al-Hakim, na Hakim akasema maneno hayo au kitendo hicho sahih, kimetokea kweli. Wawafaqahu Dhahabi, na akaiwafik Imamu Dhahabi wa man qablahu an-Nawawi fi al-Majmu', na vile vile walio kabla yake Imamu Nawawi akayataja haya kwenye kitabu chake Al-Majmu' kwenye sahifa nambari kadha, na chini akatia maneno anasema waqala fihi, na akasema Imamu Nawawi kwenye kitabu cha Majmu'i katika sahifa kadha ya kwamba wattafaqa alulamau, wamewafikiana wanavyuoni ala istihbabi alisra'i biljanaza, hakuna mwanachuoni aliyopinga hata mmoja. Wamewafikiana wanavyuoni juu ya kufanya haraka wakati wa kwenda na jeneza, ila isipokuwa an yukhafa min alisra'i, ikiwa pataogopewa kutokana na mwendo ule wa haraka, infijari almayiti, kuja kuharibika maiti, au taghayyurin, au kubadilika, wa nahwihi, au mfano hayo. Hapo ndiyo fayataanna, wanaokwenda na jeneza watakwenda mwendo wa polepole kwa kuhofia yule maiti namna alivyo, labda wamemokota baharini siku ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mwili wake umekuwa tena unahofiwa kama patapatikana mtikisiko, ananyumburuka, ngozi zinakaa mbali mbali na mifupa. Kwa hivyo kwa hali kama hiyo watakwenda pole pole kwa dharura sasa, ili wasiuharibu ile maiti. Lakini kama hakuna dharura, wanavyuoni wamekubaliana jeneza liwe linapelekwa chapu chapu, haraka haraka. Qultu, akasema Albani katika maneno ya chini kabisa ya kitabu ukurasa 73, anasema dhahirul amr, na dhahiri ya amri ya mtume kuhusu kwenda na jeneza haraka haraka, alwujub, dhahiri ya amri hiyo inaonyesha kwamba ni wajibu. Sheti watu wafanye hivyo ndivyo watapata thawabu, na wakitafanya hivyo watapata dhambi. Ndio maana ya wajibu. Wa bihi qala Ibn Hazm, na kuhusu kwamba ni wajibu hivyo hivyo amesema Ibn Hazm. Walam najid dalilan, na wala hatukukuta dalili yoyote ya kiusulul fiqhi yasrifuhu ila alistihbabi, ya kuliondosha jambo hili kulitoa kwenye wajibu likalipeleka katika kupendekeza, halijapelekwa na dalili yote ile, linabaki kwamba kwenda na jeneza haraka haraka ni jambo la wajibu, kwa sababu walam najid dalilan, hatujaipata dalili yoyote.
Yasrifuhu, ya kuondosha jambo hilo kwamba si wajibu, ila istihbabi, likalipeleka katika jambo la sunna ya kupendezesha tu. Fawaqafna indahu, basi sisi, anasema Albani, tunasimama mbele ya kwamba kwenda na jeneza kwa haraka ni wajibu. Waqala Ibn al-Qayyim fi Zadi al-Maadi, na akasema mwanachuoni Ibn al-Qayyim ndani ya kitabu chake alichokiita Zadi al-Maadi, akasema hivi: wa amma dabibu nnasi al-yawma, ama ule mchakato wa mwendo wa watu siku za leo wanapokwenda pole pole, wanapokwenda jeneza kama inavyoonekana, khutwatan khutwatan, hatua moja moja. Anasema Ibn al-Qayyim, fa bid'atun makruhatun, kwenda nalo jeneza mwendo ule ni uzushi katika dini uchukizao. Hao ni watu mamufti, maulama, mabingwa, wametabahari katika fani zote za dini, ni katika watu mustambitina wanaochimbua chimbua mambo katika dini. Anathubutu kusema kwamba amma dabibu nasi lyauma, ama kuhusu mwendo wa polepole kama dabibu namli, mwendo wa dudu chungu, anakwenda polepole. Ama mwendo unaokwendwa na watu siku za leo katika jeneza, hutuwatan hutuwatan, hatua baada ya hatua, moja moja, na huku anapokezana kwa mbwembwe. Anasema jambo hilo Ibn Qayyim, fa bid'atun makruhatun, ni uzushi uchukizao katika dini, mukhalifatun lisunna, umekwenda kinyume kabisa na mwendo wa mtume katika sheria ya kwenda na jeneza. Wa mutadhamminatun, na mwenendo huo umedhaminia litashabuhi bi ahli kitabi alyahudi, kujishabihisha watu na wale waliopewa kitabu kabla ya Waislamu, yani Mayahudi, wao ndivyo wanavyokwenda na majeneza yao hivyo. Basi Waislamu wamekopia jambo hilo kwa Mayahudi. Na Mtume kasema zamani, la tattabi'una sunana man kana qablakum, nyinyi Waislamu mtafata mwenendo wa waliopita kabla yenu, shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, mtafata hatua baada ya hatua, shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, hatta law anna wahidahum, hata kama ingelikuwa mmoja wao dakhala fi juhri dabbin, ameingia katika shimo la mburukenge, la dakhaltum fihi, na nyie vile vile mtaingia hapo hapo, mtaona huo ndio ustaarabu, hayo ndio mazuri. Basi kidogo kidogo mtatoka katika suna zangu, mtakwenda kwa Mayahudi. Narudi katika nambari 50 juu sasa. Hayo yalikuwa maelezo chini ya kitabu. Sasa narudi juu katika nambari 50. Wayajuzu almashyu amamaha wa khalfaha, na wakati wa kwenda nalo jeneza, wale wanaoshindikiza inajuzu kwenda kwa miguu mbele ya jeneza na nyuma yake vile vile. Wengine wako mbele, wengine wako nyuma, inajuzu. Wa an yaminiha wa yasariha, na vile vile kukaa upande wa kulia kwa jeneza inajuzu na kushoto inajuzu vile vile, lakini ala an yakuna qariban minha, juu ya kwamba hao waliokuwa kulia kushoto wajitahidi kuwa karibu nalo kama inayumkinika. Maana wakati mwingine njia inakuwa nyembamba sana, watu wengi mno, hakuna ruksa ya kumpiga mtu visugudi na kufanya vibiru kwamba lazima uchine jeneza, hapo tena ni kwa dharura. Lakini kama inawezekana, ajitahidi mtu kuwa karibu nalo, kwa maana ya kupokea, asiwaachie mzigo watu fulani tu. Kila mtu ana haki ya kuchukua jeneza na lina thawabu nyingi sana. Kila akipokea mtu anapata thawabu nyingi sana. Illa rakibu, isipokuwa aliyepanda chombo. Ikiwa siku za nyuma panda mnyama watu, siku hizi motukari, ikiwa anaokwenda mazikoni na kwenda kwa gari, fayasiru khalfaha, ama yeye moja kwa moja atakaa nyuma, haruhusiwi kukaa mbele na gari yake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kutokana na tamko lake Bwana Mtume aliposema, arrakibu, aliyepanda chombo, yasiru khalfa aljanazati, atakuwa anakwenda nyuma ya jeneza. Walmashi, ama mwenye kwenda kwa miguu, haithu shaa minha, yeye atachagua upande wowote atakao katika kwenda jeneza hii.
Khalfaha wa amamaha, nyuma yake na mbele yake, wa an yaminiha wa an yasariha, na kuliani kwake na kusotoni kwake. Anaokwenda kwa miguu kokote akikaa sawa sawa, lakini aliyepanda chombo lazima abaki nyuma. Lakini huyu mwenye kwenda kwa miguu vile vile, wakati amekaa mbele au nyuma au kuliani au kushotoni, ajaribu kariban minha. Kauli ya Mtume anasema akaribiane nalo jeneza lile, asiwe mbali huko, akatafuta sababu za kuzungumza na watu wengine mambo yasiyofaa wakati wanakwenda na jeneza. Wakati ule itakiwa kipatikane kimya, kimya cha dead silence, yani kimya kabisa kabisa. Watu wote tafakuri zao ziko katika jambo la mauti lile. Wakirejea mazikoni warejee vingine, wasirejee katika tabia ambayo walikuwa nayo kabla ya kwenda mazikoni. Yatakiwa Muislamu kila akirejea mazikoni anarejea mwingine, kishafuliwa barabara, kaja maridadi. Yale maziko yamemfanya afuliwe vizuri, pengine kaona namna anavyoteremshwa, kaona kabahatika, kaingia ndani mwana ndani, amelaza naye vile vile, akirejea rejee mwingine. Akhrajahu Abu Daud. Hatujamaliza bado. Watiflu yusalla alayhi, Mtume akaendelea kusema na mtoto mdogo ataswaliwa naye vile vile, inajuzu. Na kama hakumswalia vile vile inajuzu, kama tutavyoona mbele huko na kwenda. Lakini kama ataswalia ni bora zaidi, madhali katimia, hata kama kazaliwa kishakufa, madhali mwili wake umetimia kiwiliwili, wanaweza watu kumswalia vile vile. Wayudaa, na wakati wa kuomba dua katika sala yake ile, hataombewa yeye mtoto mdogo ambaye hajafikia umri wa kuchuma madhambi. Hawatasema wenye kumsalia maiti Allahumma ighfir lahu warhamhu, hapana. Wayudaa liwalidaihi, pataombewa wazazi wake wawili, bilmaghfirati warahma, wapate msamaha wa Mwenyezi Mungu na rehma za Mwenyezi Mungu. Wazee wawili ndio wataombewa pale, kwa sababu mtoto yule hana madhambi. Akhrajahu Abu Daud, hadithi hiyo ameitoa Abu Daud, kinyume na watu wa khurafati namna walivyotia logic zao ajabu kabisa. Hapa mtoto mdogo Mtume kaweka kwamba anaswaliwa na dua wataombewa wazazi wake. Watu wa khurafati wanasema kwamba hichi kitoto hakichukui hikma, hichi kisomewe maulidi tu, hikma nzito hawezi kubeba huyo. Kinyume kabisa kabisa. Katika pahala palipokorogwa dini ya Mwenyezi Mungu, katika mambo ya mazishi dini imeangamia. Yahitajia generation, kizazi kipya kuja kufufua dini ya Mwenyezi Mungu, hususan katika mambo haya ya mazishi. Yahitajia kizazi kipya ambacho kinabahatika sasa hivi masikio yao kusikiliza hadithi za Mtume katika ahkamu janaiz. Haya maneno haya yalikuwa hayasemwi abadan, wameyafutika watu kimya kabisa, wanaiona dini ya Mwenyezi Mungu inaharibika hivi hivi na wamenyamazia kimya kabisa kabisa, bali wao watasimama kutetea yafanywayo ndiyo barabara. Utasikia mtoto mdogo huyu hachukui khitma, kwa hivyo kisomo gani kisomwe? Ati baraza njii. Wapi? Waombewe dua wazee wake bwana, katika sala ile ya maiti ile, takbira kama desturi vile vile, ya mwanzo itasomwa alhamdu, takbira ya pili patasaliwa Mtume, takbira ya tatu wataanza kuombewa dua wazazi wake wawili, maghfira na rahma. Hapana habari ya baraza njii wala kitu gani. Akhrajahu Abu Daud والنسائي والترمذي وابن ماجه والطحاوي وابن حبان في صحيحه والبيهقي والطيالسي وأحمد من حديث المغيرة بن شعبة. وقال الترمذي، na akasema Imamu Tirmidhi, hadithi hii hadithun hasanun sahihun, ni hadithi nzuri na ni sahihi. Waqala al-Hakim, na akasema Imam Hakim, sahihun ala sharti al-Bukhari, ni hadithi sahihi juu ya sharti aliyoweka Imam Bukhari. Wa wafaqahu Dhahabi, na akaiwafik Imam Dhahabi. Wa huwa kama qala, nayo kuwafiki kwenyewe kama walivyosema wawili wa mwanzo tangulia, yani Tirmidhi na Hakim. Wasiyaqu linasai, na mtiririko wa maneno kama walivyokuja hapa kwenye kitabu hichi ni mtiririko ambao kaupata Imam Nasai wa Ahmad fi riwayatin, katika riwaya nyingine.
Na ziada zote tatu li Abi Daudi wal Hakim wa Tayalisi, ni ziada ambazo wamezipokea Imam Abu Daudi na Hakim na Tayalisi. Wali Ahmadi al-ulayani minha, Imam Ahmad ikapokea ziada mbili katika hizo. Walilbayhaqi athalitha, na Imam Bayhaqi ikapokea ziada ya tatu. Waqala Abu Daud wa Ibn Hibban, na akasema Imam Abu Daudi na Ibn Hibbani ya kwamba as-saqit badala tifli, yeye kapokea tamko la Mtume limekuja as-saqit, was-saqitu yusalla alayhi badili ya watiflu yusalla alayhi, na yote bimaana wahid, yote kwa maana moja. Wakati mwingine huitwa saqit, aliyekufia tumboni, na wengine huitwa tifli badala tifli. Wa huwa riwayatun lilhakim wal Bayhaqi, nayo hiyo ni riwaya iliyopokelewa na Hakim na Bayhaqi na Ahmad. Wa azzaha al-Hafiz, na akaifanya kuwa ni madhubuti Imam Hafidh fi at-Talkhis, kwenye kitabu chake alichokiita Talkhis, litirmidhi aidan, kutokana na Tirmidhi vile vile. Wa huwa wahmun, na ni katika riwaya ambayo imefanyiwa shaka. Fa innama lafdhuhu, kwani hakika tamko lake indahu, mbele yake, kalafdhu aljamaa, limekuwa ni kama tamko la maimamu wote. Nambari 51 kuhusiana na huku kwenda na jeneza, wa kullun min almashi amamaha wa khalfaha, na yote haya katika kwenda kwa miguu mbele ya jeneza na nyuma ya jeneza, kwa mwenye kwenda kwa miguu, thabata an rasulillahi, yamethibiti hayo kutoka kwa mtume kwamba kawahi kufanya hivyo sallallahu alaihi wasallam, fi'lan, kwa kitendo hasa, si kwa maneno. Yamethibiti kwa mtume alikuwa siku nyingine anakaa mbele ya jeneza, siku nyingine anakaa nyuma ya jeneza, kama qala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kama alivyosema hayo bwana Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Aba Bakr wa Umar, ya kwamba bwana mtume na Abu Bakr as-Siddiq na Umar bin Khattab kanu yamshuna amama aljanazati wa khalfaha, wote hawa walikuwa wanakwenda mbele ya jeneza na nyuma yake vile vile. Hadithi hiyo akhrajahu at-Tahawi, ameitoa Imam at-Tahawi min tariqaini an Yunus, kutokana na njia mbili na zote zimetokana kwa Yunus ibn Yazid an Ibn Shihab, ambaye yeye kaipokea kwa Ibn Shihab anhu. Qultu, na mimi nikasema hapa, Albani anasema wa hadha sanadun sahihun ala sharti shaykhaini, na mategemezi haya ni sahihi juu ya sharti walioweka mashaikh wawili. Wanasema nambari 51, lakinna al-afdal, lakini lililo bora zaidi, almashyu khalfaha, ni kwenda nyuma ya jeneza. Liannahu, kwa sababu kwenda nyuma, muktadhi qaulihi sallallahu alayhi wasallam, ndiko kuna hukumu tamko lake mtume aliposema wattabi'u ljanaza, na mlifuate jeneza. Tamko la tabi'u ina maana kitu kiko mbele, wewe uko nyuma yake. Wama fi ma'nahu mimma taqaddama fi almas'alati 43, na kauli nyingine iliyo kama maana hii ni kauli iliyotangulia katika nambari 43 awali hadha alfasli, katika sehemu ya mwanzo ya mlango huu. Wayuayiduhu qawlu Ali radhiyallahu anhu, na pia inatiliwa nguvu na kauli ya Imam Ali, Mwenyezi Mungu amwiradhi, kwamba amesema almashyu khalfaha, kwenda mtu anaokwenda kwa miguu nyuma ya jeneza, afdalu min almashi amamaha, ni bora kuliko kwenda mbele yake. Kafadli salati rajuli, kama ilivyokuwa bora ya swala ya mtu fi jamaatin, anapoisali jamaa, ala salatihi fadhan, juu ya swala yake anasali peke yake. Basi kukaa nyuma na kukaa mbele imekuwa sawa sawa na swala ya jamaa na swala peke yake, jinsi fadhila atapata mtu anakaa nyuma jeneza. Maneno hayo Sayyidina Ali akhrajahu Ibn Abi Shayba, ameyatoa Ibn Abi Shayba fi al-Musannif, kwenye kitabu chake alichokiita Musannif, wa Tahawi wal Baihaqi wa Ahmad wa kadha Ibn Hazm fi al-Mahalli, na vile vile Ibn Hazm ameyataja kwenye kitabu cha Mahalli, wa Sa'id ibn Mansur min tariqain anhu qala al-Hafidh fi ahadihima, akasema ya Hafidh katika moja ya njia mbili hizo ya kwamba isnaduhu hasanun, Mategemezi yake habari hiyo ni kweli mzuri. Wa huwa mawqufun lahu, nayo ni maneno yaliyoanzia kwa Sayyidina Ali. Hukmu almarfu'i, hukumu yake imekuwa kama ni hadithi iliyorufaishwa kwa Mtume. Lakin haka al-Athram an Ahmad, lakini amesimulia bwana Athram kutokana na Ahmad annahu takallama fi isnadihi, kwamba yeye amezungumzia kuhusu masnadi yake habari hii. Qultu, na mimi nikasema, yani Albani, lakinahu yataqawa bitariqi al-akhar, lakini habari hiyo inatiliwa nguvu kutokana na habari nyingine. Anasema hii habari iliyoko chini hapa ni habari ambayo si muhimu sana kwetu, ni masnadi tu ya hadithi ya maneno ya nyuma. Kwa hivyo tunaweza kuiacha kwanza tukaendelea mbele na maneno yetu, kwa sababu itachukua muda kidogo na si habari muhimu sana kwetu, ni masnadi tu ya hayo maneno ya Sayyidina Ali. Hayo maulama kina Shaukani wanatoa tanbihi zao kwamba maneno hayo sahihi, si sahihi na hivi na hivi. Nambari 52, wayajuzu rukubi, na inajuzu vile vile kupanda chombo. Nani mwenye kushindikiza jeneza, na sio jeneza kuchukuliwa kwa motukari au ikwama. Habari ya jeneza kuchukuliwa kwa motukari au ikwama itakuja mbele kwamba ni makosa makubwa sana kidini, lakini tena ndo limeshatota jahazi, mambo yashaharibika. Inapojuzu ni wale wanaoshindikiza jeneza, wao wanaweza kupanda kama mnyama au farasi au motukari au baskeli, wanaweza kukaa nyuma wao. Ama jeneza lenyewe kutiwa kwenye motukari au rikwama au chochote cha gari, hilo jambo limekwenda kinyume kabisa na mwendo wa Mtume, na tutamshuhudia Albani anagombana sana na mwendo huo. Wayajuzu rukubu, na inajuzu kabisa kupanda chombo wanaoshindikiza jeneza, lakini bisharti an yasira waraha, kwa sharti anaoshindikiza kapanda chombo aende nyuma yake, kama tulivyosema nyuma. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kutokana na tamko lake bwana Mtume aliposema, arrakibu, mwenye kupanda chombo, yasiru khalfa janazati, yeye atakuwa anakwenda nyuma ya jeneza. Waqad madha dhalika bitamamihi, na hayo yamekwisha pita kwa ukamilifu wake, fil mas'alati 50, katika masala 50 tulizungumza sana hayo. Lakin al-afdalu al-mashi, lakini hata huyu mwenye kushindikiza jeneza bora zaidi ni kwenda kwa miguu hata yeye vile vile, liannahu almauhudu anhu, kwa sababu jambo hilo ndilo lililokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yarid, na wala haikuja dalili annahu rakiba maaha, ya kwamba Mtume wakati wa kupeleka jeneza kaburini alipanda chombo. Bal qala Thauban radhiyallahu anhu, bali amesema Thaubani, Mwenyezi Mungu amwiradhi, inna rasulallahi, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu, utiya bidabatin, aliletewa mnyama siku moja, wa huwa maa aljanazati, na yeye yuko pamoja na jeneza anakwenda kulizika. Faaba an yarkabaha, akakataa Mtume kupanda chombo kile, mnyama kumpanda Mtume wakati wa kwenda na jeneza. Falamma nsarafa, alipokwisha kuondoka mazikoni, maiti kishazikwa, watu wanarejea nyumbani sasa. Utiya bidabatin, akaletewa tena mnyama Mtume apande. Sasa farakiba, akampanda mnyama, kuonyesha kwamba wakati wa kwenda mazikoni inafaa zaidi hata wale wanaoshindikiza wale kwa miguu bwana, ama kwa kurejea wanaweza kila mmoja akajisaidia kwa kipando chake. Faqila lahu, Mtume hakuachwa, maanake pale anakataa kupanda mnyama anaonekana, na mara ya pili akapanda anaonekana, watu wakamuuliza ili apate faida. Faqila lahu, pakasema kuambiwa yeye, mbona mara ya mwanzo umekataa kupanda na sasa hivi unapanda? Faqala, Mtume akasema, innal malaikata kanat tamshi, malaika wa Mungu viumbe watahirifu walikuwepo katika kushindikiza jeneza lile, wanakwenda kwa miguu. Falam akun liarkaba, basi haikuwezekana kabisa kwa mimi Muhammadi niwe nimepanda chombo wakati malaika wa Mungu wanakwenda kwa miguu. Wahum yamshuna, malaika wanakwenda miguu, mimi haiwezekani kabisa. Falamma dhahabu, Walipokwenda zao malaika, maiti chazikwa, hapo ndio na mimi nikapata nafasi, rakibtu, nikapanda mnyama wangu. Akhrajahu Abu Daud, hadithi hii ameitoa Imam Abu Daud wal Hakim wal Bayhaqi, wa qala al Hakim, na akasema Hakim sahihun ala sharti shaykhaini, ni hadithi sahihi juu ya sharti walioweka mashaka wawili. Wa wafaqahu Dhahabi, na akaiwafik Imam Dhahabi, wa huwa kama qala, nayo kama alivyosema mashaka wawili. Wa amma ar-rukubu ba'da al-insirafi, ama kupanda mtu chombo baada ya kuondoka mazikoni, baada insirafi anha fajaizun, ile jambo linajuzu, biduni karahati, bila ya uchukivu wowote, lihadithi Thauban almadhkur anifan, kutokana na dalili ya hadithi ya Thauban iliyotajwa hivi punde. Wa mithluhu, na mfano wa hadithi hiyo, hadithu Jabir ibn Samura, ni hadithi ya bwana Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu qala, amesema salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ala ibn Dahdahi, Mtume alisalia maiti ya bwana Ibn Dahdahi siku moja. Wa nahnu shuhudun, na sisi tuko pale mashahidi, tumeshuhudia swala hiyo. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja kharaja ala janazati Ibn Dahdahi, alitoka mtume kwenda kushuhudia jeneza la Ibn Dahdahi mashian, kwa miguu. Thumma utiya bifarasi, kisha mtume akaletewa farasi uryun, faaqalahu rajulun farakibahu, farasi huyo akamning'iniza mtu mmoja na akampanda hina nsarafa, lakini wakati alipokwisha kuondoka mazikoni. Fajaala yatawaqasu bihi, ikawa ile farasi anaruka ruka vibaya. Yatawaqas ay yafubu wa yuqaribu alkhatu, mwendo wake ikawa anachupa chupa sana, hatua zake pole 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 pole, hapo kwa hapo. Wa nahnu natba'uhu nas'a khalfahu, na sisi tunamfuata mtume nyuma yake, tunafanya haraka kumfuatia mtume. Hayo mtume aliyafanya wakati wa kurejea mazikoni, alipewa mnyama akapanda vile vile. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja nahnu khalfahu, ya nas'a khalfahu au haulahu, tunakwenda pembezoni mwake. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi hii, faqala rajulun min alqaumi, akasema mtu mmoja katika watu wale, inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, mtume Mwenyezi Mungu amesema, kam min azqin mu'allaqin, vingapi vingapi vilivyokuwa vizuri vizuri vyenye kuning'inizwa, au mudla fil jannati, au vinaelekezewa peponi, liibni Dahdahi, kwa huyu maiti tuliomzika hapa Ibn Dahdahi. Yani mtume amesifu sana tabia na uchamungu wa Ibn Dahdahi, anamthibitishia aljanna. Manake anauliza mtu mmoja, vipi mshindikizaji wa jeneza anawajibika kulichukua kutokana na hadithi inavyosema kwa mshindikizaji ni bora kukaa nyuma? Hii inategemea ule wingi wa watu ulivyo kwanza, na uchache wa watu ulivyo. Na itakapokuwa wingi wa watu ni mwingi sana, si lazim mtu achukue mara kwa mara. Akipata kutabaruk mara moja mara mbili, basi atabaki nyuma. Lakini kama watu ni wachache kidogo tu, inabidi kuwa nao pamoja, kupokezana, akichoka huyu achukue huyu, akichoka achukue huyu. Na ndiyo maana tukasema ya kwamba inajuzu kwa wenye kwenda kwa miguu kukaa pembe zote nne kutokana na hali ilivyo. Hii itategemea uchache wa watu na wingi wa watu. Inajuzu kukaa mbele na inajuzu kukaa nyuma, inajuzu kukaa kulia na inajuzu kukaa kushoto vile vile. Iliyo bora zaidi ni kukaa nyuma, na hayo yote yategemea wingi wa watu. Lakini pamoja na hayo ya kujuzu, imekuja kauli ya Mtume ya kwamba awe karibu nalo, kwa maana ya kulipokea. Kauli hiyo msimkasahau. Kuhusu vipi atawajibika kupokea, ni kwamba awe karibu nalo.
Na kuwa karibu nalo vile vile kutategemea wingi wa watu ulivyo. Kuna baadhi ya wakati huwezi kupata nafasi ya kukaa karibu nalo, wala hulioni kabisa jeneza, unabaki nyuma kabisa kabisa, hulioni, na wala huna haja ya kupiga watu vikumbo na visugudi kwamba lazima ukapate kuchukua, hakuna haja hiyo. Kwa hivyo kuchukua wajibu wake kwa pale pale, lakini hayo itategemea nafasi aliyoipata naye vile vile. Ndiyo maana ikasemwa ni bora kubakia nyuma kuliko kukaa mbele, kwa sababu Mtume alikuwa katamka maneno ya kwamba kukaa nyuma ni bora zaidi. Haya, naziwacha hizi riwaya hapa, akhrajahu na riwaya na hivi, naingia nambari 54. Hizo riwaya za kawaida na kila mara ni masdari tu ya hadithi. Nambari 54 sasa naingia katika wa amma hamlul janazati ala arabatin, ama kuhusu jambo la kuchukua jeneza juu ya rikwama au sayaratin au motukari, kama tufanyavyo kila siku. Sayaratin mukhassasatin, motukari iliyohusishwa special kwamba hii ni ya kuchukua mazishi liljanaiz. Wa tashyi'i almushayyi'ina laha, na kushindikiza washindikizaji jeneza hilo, wahum, na wao washindikizaji vile vile, fi sayarati, wamejipanga mkururo kwenye motukari, hao wako na mazikoni. Fahadhihi surati, ama sura hii la tushra'u albatta, haikuwekewa sheriani katika Uislamu hata kidogo, katu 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 haipo, bali hii ni mila iliyorithiwa kwa Mayahudi. Wadhalika, na mnayasema hayo, liumurin, kwa mambo yafuatayo. Albani huyo yeye ni mustambit, yeye ni mtu aliyetakharaji vizuri sana katika hadithi. Anasema jambo la kuchukua jeneza ukalipakia kwenye likwama au ndani ya motukari maalum iliyowekwa kuchukuliwa maiti, na huku washindikizaji nao vile vile wamo ndani ya gari mkururo wa kwenda mazikoni. Jambo hili, picha hii haikuwekewa sheria kabisa katika Uislamu kwa mambo yafuatayo. Al-awwalu, jambo la mwanzo, annaha min adati al-kuffari, kwenda na jeneza mwendo huu ni kawaida ya makafiri. Waqad taqarrara fi tashri'ati fi shari'ati waqad taqarrara fi shari'ati, na kwa hakika imethibiti ndani ya sheria ya Kiislamu annahu la yajuzu taqlidihim fiha, ya kwamba haifai kuwapata makafiri katika mwenendo huo. Je, ni sheria wakati jeneza linapelekwa kuzikwa, watu wa njiani kusimama au gari na kadhalika, subiri kidogo, fanya haraka, inakuja habari mbele kidogo, subiri kidogo tu, inakuja habari mbele, karibu utaipata habari. Annaha min adati al-kuffari, ya kwamba kuchukua jeneza ndani ya motukari na washindikizaji wamo ndani ya motukari ni dasturi za makafiri. Dasturi hizo wamezifanya makafiri. Kwa nini? Wanakimbia jambo la tafakuri kwenye mauti. Ukilibeba jeneza kwa mikono mkapokezana pale, waongo, binadamu atavurugika pale. Kesha fanya mchezo nini we? Kitanda kile yumo mtu ndani ambaye ulikuwa ukikaa naye ofisi moja, ukiswali naye safu moja kwenye swala, ukikaa naye deski moja skuli, ukikaa naye jirani nyumbani, umeshamtia kwenye kitanda kile, mnapokezana. Uongo. Kafa bil mauti wa'idhan, Mtume anasema inatosha kabisa kwenye mauti kwamba kuna mawaidha makubwa. Makafiri wanakimbia kuwaidhika kwenye mauti, basi kwa hivyo huchukua gari, mambo yende express mara moja tu. Bali kuna baadhi ya miji hao waliohusika na maiti yule wanapiga simu tu bwana, wanakuja watu wanahusika tu, wao hata hawendi, wanakuja watu pale, nyie kazi yenu imekwisha, wanachukua wao kumkosha, kumtengeneza, wanakwenda naye wao kumzika.
Labda kama atakwenda mtu mmoja wawili, kama atakwenda. Hii yote ni kukimbia tafakuri ya maiti ile ya mauti. Mtu anauliza suala lakini liko nje ya maudhui, kwa hivyo sitolijibu kwanza hili. Yale niliyoyajibu yalikuwa ndani ya maudhui. Niulize suala katika kuzungumza likiwa ndani ya maudhui nitajibu hapo hapo, lakini likiwa nje ya maudhui nitalikunja kunja nilitie kwenye kikapu. Anauliza, naomba kuuliza huyu Abdul Qadir Jailani ni nani katika Uislamu? Nje ya maudhui. Wa amma hamlu aljanazati, ama kuhusu kubeba jeneza, ala arabatin, juu ya rikwama, au sayaratin au mutukari, mukhassasatin liljanaza, iliyohusishwa kwa ajili ya jeneza, wa tashyi'i almushayyi'ina, na kushindikiza ushindikizaji, laha, jeneza hilo, wa hum fi sayarati, na wao wamo ndani ya mutukari. Fahadhihi surati la tushra'u albatta, sura hii haikuwekewa sheria kabisa. Wadhalika liumurin, na hayo ni kwa ajili ya mambo yafuatayo. Al-awwal, jambo la mwanzo, annaha min aadati al-kufari, sheria ya Kiislamu haikukubali jambo hilo kwa sababu ni katika desturi ya kafiri. Waqad taqarrara, na kwa hakika imethibiti, fi shariati, ndani ya sheria ya Kiislamu, annahu la yajuzu taklidihim fiha, ya kwamba haifai kuwafata makafiri katika jambo la hila mazishi. Wa fi dhalika ahadithun kathiratun jiddan, na katika jambo hilo kuna hadithi nyingi sana. Anasema Albani, kuntu astawibtuha, hadithi hizo nilizichukua mimi nikazichunguza, wa kharajtuha, na nikazitoa, fi kitabi, ndani ya kitabu changu chengine. Akipata bahati msomaji akiangalie kitabu gani hicho, Hijabul Mar'ati Almuslimati fil Kitabi was Sunna. Nimeandika kitabu chengine kuhusu hijabu, vazi la mwanamke wa Kiislamu kwa mujibu wa Qur'ani na mwendo wa Mtume. Humo nimeeleza vile vile. Baadhuha fil amri, baadhi ya hadithi hizo zimehusiana na amri ya Mtume, walhadhi, na himizo, ala mukhalafatihim, juu ya kwamba Waislamu wanatakiwa kwenda kinyume nao makafiri, fi ibadatihim, katika ibada zao, wa azyaihim, na furaha zao, wa adatihim, na dasturi zao. Hadithi zimekuja kwa amri ya Mtume au himizo la Mtume kwamba Waislamu lazima uende kinyume na makafiri. Na ilivyokuwa makafiri wanachukua jeneza kwa motukari, Waislamu wanatakiwa kwenda kinyume nao. Wa baadhuha, na baadhi ya hadithi hizo, min fi'lihi, ni kutokana na kitendo chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, fi mukhalafatihim fi dhalika, katika kuonyesha yeye mwenyewe namna gani anakwenda kinyume nao makafiri katika jambo hilo. Faman shaa al-itlaa, anasema Albani, mwenye kutaka kuchungulia, alaiha, juu ya hadithi hizo, falyuraji ilaihi, na arejee kwenye kitabu changu Hijabul Mar'ati Almuslima min alkitabi fi kitabi wa sunna. Athani, jambo la pili, hata ikawa sheria ya Kiislamu haikubainisha kabisa kwenda jeneza kwa mutukari, jambo la pili, annaha bid'atun fi ibada, kwenda na jeneza kwa mutukari ni uzushi ndani ya ibada. Maana yake kwenda na jeneza ni ibada, kwa hivyo umekuja uzushi ndani ya ibada. Ma muaradhatiha lisunna, pamoja na kuingilia kati kupinga mwendo wa Mtume. Al-amalia, mwendo wa Mtume wenyewe ni mwendo wa kitendo. Mtume katenda kwa vitendo maisha yake, hajapatapo kupakia jeneza, na wakati huo ngamia walikuwepo, farasi walikuwepo, vyombo vya uchukuzi vilikuwepo, hajapatapo Mtume kuchukua jeneza ndani ya chombo hicho. Muaradhatiha, pamoja na kupinga kwake lisunna, mwendo wa Mtume, al-amalia, sunna ya kitendo, fi hamli aljanazati, katika jambo zima la kubeba jeneza. Wa kullu ma kana kadhalika min almuhdathat, na kila litakachotokezea kuhusu jambo hilo ni katika uzushi, fahuwa dhalalatun ittifaqan, basi uzushi pahala pake ni upotevu tu kwa makubaliano ya Waislamu wote. Hakuna uzushi uliokuwa mzuri katika dini. Wa kullu ma kana kadhalika min almuhdathati fahuwa dhalalatun ittifaqan, na kila aliyokuwa katika uzushi ndani ya dini ya Kiislamu inakuwa ni upotevu biittifaqi, kwa maafikiano ya maulama wote. Athalithu, Jambo la tatu la kutokufaa kuchukua jeneza na motukari, annaha tafutu lghayatu min hamliha wa tashyi'iha, ni kwamba jambo lile linapoteza lengo la kule watu kwenda mazikoni kulibeba jeneza na kushindikiza. Liko lengo maalum pale takiwa pale. Lengo gani hilo lenye kupotea? Wahia tadhakkuri al-akhira, lengo lenyewe ni kukumbuka akhira, linapotea kabisa. Watu wanakaa kitako kwenye mabasi mazuri luxury, tena yanawahiwa mabasi hayo kuingiliwa ndani yake na kutafuta mtu position nzuri kabisa kabla hata maiti hajasaliwa bado msikitini. Watu wanasalia jeneza hata wanakwenda kwenye motukari zimeshakaliwa zamani, na watu wanachagua hasa ipi nzuri zaidi, na huku mtu ana gazeti lake la Sunday News, Mzalendo na hivi, kesha kaa kwenye gazeti ati anakwenda mazikoni, anavuta na pepa, anaangalia pepa. Thubutu, athubutu angalie gazeti wakati unakwenda mazikoni bwana, ikiwepo lile lengo la kufikiria habari ya mauti. Je, kama maiti anakwenda masafa ya mbali, je, subiri kidogo, inakuja habari yake kidogo, nafanya haraka. Hakuna ruksa, kwa ufupi tunakujibu, hakuna ruksa makaburi ya Waislamu kuwekwa mbali na mji. Hivi ni vitendo vya visa wanafanya makafiri makusudi kuyatoa makaburi ndani ya mji kuyapeleka huko shamba, ili isiwepo tafakuri ya mauti. Maana yakiwepo ndani ya mji yale, kila mmoja atataadab. Hakuna ruksa ya kuweka makaburi mbali na mji. Kwa hivyo kaburi, jeneza liko pale pale kupelekwa kwa miguu, kwa sababu makaburi yako ndani ya mji. Lakini hayo yanakuja kwa urefu, Albani atataja kwa urefu na dalili siku nzima. Tayib, athalithu, jambo la tatu, annaha tafutu lghaya, kwenda mazikoni mkimpakia maiti kwenye motukari na wenyewe tukawa tunashirikiza kwa motukari, kunapoteza lengo la kwenda mazikoni. Min hamliha wa tashyi'iha, kutokana na kulibeba jeneza na kushinikiza. Wahia, na lengo lenyewe tadhakuru al-akhira, inapotea suala la kukumbukwa akhira kwa jambo la kufa mtu, na lengo la kwenda mazikoni pale watu wote wakumbuke akhira manake. Lakini wakati watu wanachagua gari gani nzuri ya kupanda, basi hakuna tena makumbusho akhira. Wanaokwenda mazikoni wana mazungumzo yao mle wanazungumza, ikiwa ya mpira, ya siasa, ya biashara, alimradi watakuwa na mambo yao mbali kabisa na maiti yule. Kama nasu ala dhalika, kama yalivyokuja kwa uwazi kabisa maelezo yake, kama nasu ala dhalika, kama alivyoeleza juu ya hayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mjumbe wa Mungu, fil hadithi almutaqaddim, katika hadithi ambayo imekwisha tangulia, fi awwali hadha alfasli, katika mwanzo wa mlango huu, bilafdhin, kwa tamko lifuatalo. Katamka Mtume, wattabi'u aljanaiza, yafuateni majeneza Waislamu, na faida yake tudhakirukumul akhira, yatakukumbusheni akhira. Kwanza na tuache hapa, insha Allah darasa ifuatayo tutakuja kuangalia haya maneno muhimu yaliyoko chini katika kurasa 76. Kuna maneno hapa kayataja ni muhimu sana kuhusiana na jambo hili la kwenda na jeneza ndani ya motokari. Wallahu a'lam. Insha Allah darasa ya kesho itakuwa.